Wasichana, what are you doing? Ndio maana anasema weka mipaka, hiyo ni ruhusa. Makofi kwa Yesu. Mtoto wako amevaa longi imemshika, bibi yako alikuwa ni shoshoa hiyo miaka ya 1940, hawakujua miniskirt. Walikuwa wanavaa inaitwangwa kodro na tetron. Ukitaka kumpiga nakwambia piga, kwa sababu ukimpiga iko kama tandarua inafanya tu pa. Lakini ya siku hizi mtoto anavaa nguo nyepesi mpaka chawa ikiwa ndani inatokea juu. Mpaka akivaa nguo ndogo unapata inakata nusu, ni kama pepo kwa area. Akitembea hivyo nadhani hambuzi anataka kuinua mguu juu. Shetani wengine hata vingine mnakaa tu kama mifano. Mtu umevaa kalongi kameshika mpaka ukitembea unafikiria ni mkono ya shati. Na unajiita ati sasa wazazi wanakuheshimu. Nani atakuheshimu na upumbavu? Weka mipaka, sema amen. Hiyo enda valia Mombasa huko mahali watu wanauzanga nini? Nini? Kuna nimesahau nitawaambia. Enda valia Nairobi Koinange. Enda Kanduyi. Huko mahali wanafanya hiyo vitu. Lakini hapa inaitwangwa home. Na mtu alisema charity begins at home. Laana itakufuata mpaka Saudi Arabia kwa kuharibu sifa za nyumbani. Wewe inapanda mna anakula anakunywa na unaelewa kila kitu, kuna mahali itakani itokee na iingilie. Unaelewa, si ati unafundishwa. Umeoa bibi awe maid kwa boma ama awe mfanyakazi wako ama ni bibi yako. Si ujiulize maswali ingine ati wewe unajifanya unahubiri ati leo tumeenda Amerika tumemaliza miezi 6. Ukitoka Amerika kwa nini usishuke tu Nairobi na uende kufurahisha bibi yako? Unatoka huko fulani. Wengine macho imekaa tu ni kama rumapanya. Pengine akienda shuleni hata hana respect. Macho, weka mipaka. Leo nataka niwakataze, weka mipaka. Nakataa kukuonya. Vaa nguo kwa boma yenu inayoambatana na masielo. Hapana leta staili za kigeni, utapata ukimwi. Utapata laana. Kama sasa niko na wasichana wanne hapa, nikisema kuwaleta hapa ndani itakuwa aibu dunia mzima. Wanalala na mababa zao. Nini nafanya? Kwa sababu ya mavazi. Kwa sababu ya mavazi. Unaanza kuvalisha mtoto akiwa hivi, unafunga mtoto kwa kiuno mpaka hata mtoto anaonekana kama mama na ni mtu wa miaka 6. Unaweka mtoto vitu kwa kichwa mpaka ati pesa inaenda ndani. Hiyo pesa si uende ulipie watoto school fees. Unashuka mtoto nywele 2000 hapa Masielo. Unapeleka mtoto shule academy ya shilingi 11,000. Na zamani wewe mwenyewe ulisomea shule ya serikali, hata hukuwa na suruali. Ulikuwa unavaa shati mrefu ya shule ndio huku ndani isionekane. Watoto wengine wakichezanga publican, publican, wewe umekauka tu unawaangalianga kwa sababu unahurumisha, tabu zimejaa. Suruali imeraruka paka huku, huwezi kuwa na freedom. Ndio wengine mkawa wapole ati mnajiheshimu msionekane, kumbe mnakuwa wajinga. So ukiona mtu amesimama kwa crusade anahurumisha, ni vile alilelewa. Ananga story. Akiona watu wanakula nyama anasema yangu nitakulia mbinguni. Wa mama mbinguni, nyoroshe hapa duniani, huko haujui chenye kitafanyika. Ina mkono sema amen. Nani alikudanganya? Hata haujui kama utaenda. Kulia hivi vitu hapa. Haleluya. Hapana uimba imba tu. So nataka jioni ya leo, msichana weka respect na mwalimu wako. Msichana weka respect na mpaka na pastor wako. Maana Sunday mtu amenunua nguo black. Pengine amevaa skati ya blue. Lote limekuja. Na siku nyingine unapata wako kwa shamba wameparara, hata waonekani ni mademu. Sunday ndio mnakuja ati sasa hiyo si. Wewe ni baba yangu na ninajua siku moja Bwana atanipea tena ng'ombe zingine. Sema amen. Sikiliza, nilikuwa na wazungu. Wazungu walikuwa wanakuja kuhubiri kanisani kwangu. Hawanipei hata shilingi. Wameniahidi uaminifu, baadaye wataniletea.
Wapendwa walienda bila kitu kufanyika. Lakini siku baba yangu nilimwambia, baba amka usinipigie magoti. Hapo ndipo baraka zangu zilianza. God alikuwa ananipima. Sema amen. Mungu alitumia kinywa changu cha kusema baba usiniombe msamaha. Mimi ndio nahitaji kuomba msamaha. Kitu nilimwambia baba, ninaenda na sitawahi rudi kwa hii boma, lakini hujanikosea sana. Nilipotoka hapo niliitwa Kakamega. Sikiza. Kuna shule inaitwa Malava Girls. Walikuwa na rape watoto na mapepo kwa shule. Wakaniita kwa hiyo shule. Nilipoenda pale kuna shule ilikuwa inaitwa Butali Girls. Hiyo shule ilikuwa inarepiana mapepo, ina rape watoto wa standard 1 mpaka 4. Wakitoka kujisaidia damu inaanza kuwaenda, wakipelekwa hospitali ni kifafa. Kwa hivyo ilikuwa imewakula miaka 2. Wakatafuta mapasta, mapepo inatabiri mapasta. Inaambia mapasta wewe ni hivi na hivi. Pasta wakatoroka. Hiyo shule nilipoenda mapepo ilienda. Yule mtu alikuwa anaroga hiyo shule alikuwa jirani. Na ni ng'ambo ile na shule ng'ambo hii. Wakati asubuhi alikuwa anapita kwenda mahali, akateleza kwa mti na kulikuwa na mvua na maji. Kuna daraja ya mti, akateleza mti, akaanguka, akakufa. Walimpata jioni kasha kufa. Hiyo shule ikaponea hapo. Sikiliza, nilipewa pesa, nilipewa zawadi, watu walileta mbuzi, walileta ng'ombe, nikachukua gari. Na ukiona mwanaume amekuroga uponi. Haleluya. Na huyo baba akasema chapa, nikachapa, lakini nilimchapa kwa imani ya Yesu, sikumuumiza. Halo. So wewe utakaa tu mahali huko, utaendelea tu kukaa mahali huko, penye huko hapo ndio utaonea. Hakuna kusonga mbele, hakuna kumzuia mtu. Hapo mahali mko ndio mtabaki paka hapo. So hizo ndio tumerecover zaidi ya gunia. Haya. Na mko na mmejipanga na fimbo ama mnataka tu kuachilia huyu jamaa? Na mnaelewa this are dangerous thing. Na uchunge wewe uko mbele because anaweza kupoteza line. Najua mimi leo nimeshika microphone. Ngoja msimweke hiyo kwanza. Just leave it. Wacha kwanza tu mdogo ndio tunaweza mfunge kwanza because we want to watu watubariki kidogo at least kwa kazi tumefanya tangu last week. Tangu this week. Kuna wageni ambao tujawahi onana. Kama wewe hujawahi niona ni mara ya kwanza, inua tu mkono. God bless you. Unatoka wapi bro? Webuye. Kutoka Webuye mpaka hapa kuja kushuhudia. God bless you. Wapigie makofi hao watu. Pande hii nani wengine wageni hawajai kuja ama hawajai onana? Yeye ameamua kuchukulia mahali pake bila kusumbuliwa. You are here, you are a pastor, you are a deaconess, you are a deacon, you are a man of God. Just do this kwa jina la Yesu. Kwa makanisa watapata mema. Nataka kuhubiri dakika 15. Sema amen. Nikishamaliza kuhubiri, maana kinachofanya ni hubiri, kwa sababu pia haya mambo mahubiri yangu yataenda kwenye media. Na ni vizuri watu hapa musikize mahubiri yenu pia, at least mjikute Mungu anawabariki. Amen. Kwa hivyo nataka kuhubiri kidogo. Na sikukuu ya Wayahudi, na Yesu akakwea kwenda Jerusalem. Na huko Jerusalem penye mlango wa kondoo pana birika itwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyekuwa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Makofi kwa Yesu. Kwa hivyo nataka kuongea kidogo kufafanua neno kupatwa na kupata. Sema amen. Ni wewe umejitafutia, lakini mtu anayepata ugonjwa, kuna ugonjwa mwingine ambayo unakupata tu binafsi bila kuutafuta. Kuna watu mmezaliwa katika familia unajikuta una kifafa ambacho kimekupata kwa sababu ni cha ukoo. Wewe mwenyewe ni sura nzuri, wewe mwenyewe una cheo kikubwa, lakini kwa sababu wakati mmoja Mtumishi yote kukitoa. Sema amen. Kuna watu wanatoka katika familia ya sickle cell. Unapata wanakaa, baada ya muda fulani unazaa mtoto, unasikia mtoto ako na sickle cell. Hospitali zote zinashindikana kwa sababu ni kitu cha damu. Lakini Yesu peke yake ana uwezo wa kudili na sickle cell ikiwa una akili timamu. Kuna watu wanatoka katika ukoo ya watu kukatana mapanga. Upende usipende, lazima utakuja kata bwana yako ama mtoto. Ndio unaonaga vitu zingine ziko mpendwa, utakapogundua kuweka mipaka na tabia fulani, utaepuka kesi. Sema amen. Utaepuka mabaya. Unajua kuna vitu yafaa uelewe. Kwa nini mjomba alikufa kama hajazeeka? Kwa nini nyanya yangu alipokuwepo yeye alikuwa anazaa wajomba wakikufa, na wewe umezaliwa ukaona baba yako ama mama akakufa? Anfaa uende kwa Yesu uanze kuulizana na maswali mapema, kwa sababu kinaweza kukupata hata kabla hujazeeka. Inua mkono usema amen. Leo nimeombea watu zaidi ya watano kutoka katika boma moja, hawaoleki hata ng'o, wakienda wanarudi. Kwa hivyo ndani ya watu hawa kuna watu ambao hata ujaribu kuwa mrembo wa aina gani. Mpendwa, kama leo nimeombea msichana wa ajabu. Leo nimeombea msichana mmoja mrembo kiwango kisicho cha kawaida, lakini huyo mtoto ana kasoro, ameolewa mara 9. Na mtoto mwenyewe ukimwangalia anahurumisha. Kwa nini? Ndani ya jamii yao kulikuwa na uchawi na kuna watu waliroga watoto wa watu wasiolewe, ikawakamata wenyewe. Sema amen. Tukakuja kuangalia ndani ya jamii, Biblia inasema kwamba katika jamii ya Yerusalemu pana mlango uitao kwa Kiebrania Bethesda, ambayo Biblia inasema ina milango mitano. Ndani ya hiyo milango mitano watu walikuwa wametoka sehemu mbalimbali wakija kupona. Sema amen. Watu walikuwa wanatoka mashariki, magharibi, walikuwa wanatoka Kimwanga, Kimaiti, wakija kuponea kwa hilo kanisa ama katika hilo tao tano. Na Biblia inasema palikuwepo jamii kubwa ya wagonjwa waliokuwa wamelala. Najua hapa kuna watu mumekaa, kuna watu wana ugonjwa tofauti. Ukimwangalia hivi unaanza kuhurumisha. Hata kama ni dada yako, ukimwangalia vile anakaa unaanza kuhurumisha. Nimemponya mtu kwa jina la Yesu leo ambaye anacheka tu. Walimleta kwangu, yeye ndio kijana mkubwa. Baba yake akiangalia mtoto vile anafanya, unashangaa kuona baba anacheka mtoto wake. Umewahi ona mtu anakuchekesha na ni mgonjwa, badala umhurumie unamcheka. Sasa ikawa hivyo, lakini ametoka hapo kama ni mzima, ameenda nyumbani. Sema amen. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba maji malaika alikuwa akishuka mara moja kwa mwaka. Ingekuwa mimi wewe ningesema huu mkutano wa hapa, kama Mungu ameleta hii mkutano na sisi wote kuna wagonjwa, kati yako kuna kipofu, kati yenu kuna viwete ambao ni wa roho, kati yenu kuna watu hawaoni, kuna watu wana mashamba lakini hawaoni uzuri wake, kuna watu wana mabibi hawaoni uzuri wao, kuna watu wamezaa watoto hawaoni faida ya watoto, kuna watu kati yenu mumefuga ng'ombe lakini hamuoni maziwa ya ng'ombe zenu. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba hapo kulikutokea malaika mara moja kwa mwaka akayatibua yale maji. Aliyekuwa wa kwanza kuingia akapona ugonjwa wake wote uliokuwa umempata. Sema amen. Makofi kwa Bwana. Ugonjwa uliokupata kwa ghafla Bwana atauondoa. Kuna vitu zingine mama, umekonda, umepata pressure hukutoka nayo kwenu. Wakati ulioleka, ulipoanza kuona bwana yako na vituko, ukapatwa na pressure na hukuzaliwa na pressure. Hiyo ni ugonjwa, lazima iende, maana ni ugonjwa umekupata. Sema amen. Umefika mahali ulikuja kama unang'ara, saa hizi wewe ndio umeparara, umelazimishwa kulima kuanzia asubuhi mpaka jioni. Saa hizi haukunywi sukari, saa hizi wengine hamkunywi hata mkunywi majani chai. Eti madaktari wamewaambia hata hiyo pombe ya chang'aa msikunywe, maana maini imeungua. Sikiliza nikuambie, ugonjwa uliokupata kwa ghafla na ni labda ulikutana nao, nataka nikupe neno jioni ya leo. Atakayekuwa wa kwanza kuingia katika birika, maji yanapochibuliwa, yeye atapona. Kama Yesu amekuja hapa Masielo, na uwe wa kwanza kusikia, uwe wa kwanza kusema kanisani nitaenda, uwe wa kwanza kusema nitamheshimu mume wangu, Penya. Nishawahi panda ndege na mimi ni mtu wa standard 4, hata we utapanda. Nishawahi enda kwa gari za watumishi wa Mungu wakubwa, hata we utaingia. Nishawahi bebwa na meli kwenda kuhubiri, hata we utabebwa. Nishawahi pewa chakula bila kununua, hata we utapewa. Maana Yesu yule aliyeumba mbingu na dunia anajua kila mwelekeo wa mtu. Yeye atakayekuwa wa kwanza kuingia birikani maji yanapotibuliwa atakuwa wa kwanza kupona. Nataka kuombea watu penye umesimama tu hapo. Nataka nitaje neno la Mungu kwako uliyekuwa na roho ngumu. Kuna watu mumefura vitu kwa mwili. Hapa kati yetu kuna watu mumefura vitu kwa matiti, sehemu mbaya unakaa, wanataka kwenda kukupasua. Leo nataka nikuponya, hutapasuliwa. Leo nataka nitoe kidonda kilicho ndani ya tumbo, hiyo chuma yenye nakusumbua, kwa jina la Yesu hautapasuliwa. Haleluya! Inua mkono wako, sema amen. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Sema amen. Yeye aliyekuwa wa kwanza kuingia katika birika maji. Halo? Kijana, unataka kupita mtihani? Uwe wa kwanza kuingia maji yanapotibuliwa. Mzee, unataka kununua gari watu wakushangae? Uwe wa kwanza kuingia katika birika maji yanapotibuliwa. Unataka kwenda Saudi Arabia, passport zimekataa? Uwe wa kwanza kuingia majini wakati maji yanapotibuliwa. Haleluya! Unataka kuwa wa kwanza shuleni upate max 460, ni uingie kwa birika maji yanapotibuliwa. Sema amen. Nataka kuwaombea. Nataka kuwaombea. Acha nitoe kofia yangu hata leo kama kichwa yangu ni mbaya. Naogopa akusaidie kupitia mkutano uanze kupenya, mama uanze kupenya, mzee uanze kupenya, pastor uanze kupenya, watumishi uanze kupenya, mambo ya Mungu yaanze kuja kwako, maana Bwana amekuponya kwa jina la Yesu. Inua mkono wako penye uko. Sijui kama kuna mtu unasema pastor, nataka tu niguze ama nataka tu useme kitu. Si ungekuwa umeingia ndani tu kwa kidogo tu, usikae kule, ungenasi watoto. Yaani kuna kitu unaona tu, hata ukiinua tu mkono mbele yangu hivi itakuwa ni mzuri. Ingawaje mko wengi, sijui kama mtaweza. Ama simama tu penye uko, maana hamtatoshea hapa. Baba, katika jina la Yesu, ni asante kwa mkono ulioinuliwa juu. Kuna watu wana haja na wewe. Kuna watu wana haja na neno lako. Kuna watu wanahitaji kutoka ndani ya magonjwa yaliyowapata. Kuna wengine wamejipata kwa kesi imewapata tu kwa ghafla. Kuna wengine wamerogwa tu baada ya kugombana na majirani. Kuna wengine wamepata tu shida baada ya kuwatusi wakwe zao. Kuna watu ambapo wamefika mahali wamepatwa tu na ugonjwa baada ya kupigana. Walipopigana mmoja alitoka na akili yake akamharibu. Kwa hivyo vita zikamletea shida. Kuna wengine walikuwa wameenda kufungua ng'ombe, ng'ombe ikawavuruta wakakuwa kiwete, kamba ya ng'ombe ikamfunga mtu ikammaliza. Kuna wengine mahali hapo walikuwa wanaenda safari hawakufika, ajali zimewafanya wanahurumisha, wamekaa viwete. Kuna watu kati yetu walikuwa wanasoma, walipoingia katika maisha ya kisasa masomo yaliharibika. Wote wameinua mikono juu, wote wanateseka. Na nimeomba Baba uachilie manyunyu ya mvua kwa sekunde 5. Achilia tu manyunyu ya mvua kwa mkono wa mtu, maana umeniheshimu mahali hapa Mungu. Achilia tu manyunyu ya mkono. Inua mkono juu, kuna manyunyu kwako na kuna manyunyu yaenda kuchukua sekunde 10 ili kwamba yaweze kunyesha kwa mtu kwa jina la, kwa mikono yenu. Kila mtu atakayedondokewa na nyunyu la maji, basi Mungu amekufungua. Hayo ndio majibu ya Mungu katika. Weka tu mkono unyeshewe manyunyu, kwa sababu kuna jambo Mungu anafanya. Asante Mungu, maana wamekupata na wamekusikia, na ni asante maalum wajibu. Kwa jina la Yesu nimeomba, na mtu asema amen. Basi
Bwamae, bulwale buraona bwamae, bwamae, buindi buraona nywe bwamae, butambi buraona nywe bwamae, ajali buraona bwamae, ajali buraona yama matemo.
wacha.
Endelea hapa.
Bulozi bwa kamatemo, bwa chirisi, bisieno, chinjayu, bulozi bwa bulwale mbalimbali bana befe.
Haya. Tumemaliza kutoa sadaka. Tumalize chenye kitumbichi. Kitu mbichi ndio aweke ndani sumu. Mwekee hata hii handkerchief. Ama hii kitu yake awekee hii aume hii. Na usimnyonge kwanza akufe. Mchokoze. Haya, mwekee. Basi, simu sio hivyo. Hivyo. Wacha atoe hiyo sumu yote. Sasa mnaenda wapi? Jina naitwa Mchungaji FREDERICK OGEREM. Mimi ninatoka tu hapa Mayanja. Hapo ndipo makao yangu. Nahubiri kutoka hapo. Niko na makanisa yangu na ama makanisa yetu chini ya askofu wetu Odongo ambayo iko mahali panaitwa Bukadanyi. Na tena tuko na Mbale na hapa Mayanja ndio tumenua juzi, tunanuia kuweza kufungua huduma pale hivi karibuni. Kwa hivyo unaona hii ni nyoka inaitwa Black Mamba, na hii ni small python ambayo bado, lakini mtu mwerevu katika Waluhya anaenda anaanza kuvuka hii ambayo tuliipata kwa mtu, kwa mama mmoja ndani ya nyumba, but hii tuliipata mtoni. Tunaishi wote katika mji huu wa Bungoma. Kwa hivyo nataka kusema sana watu wa hapa Mashielo, nataka niwaambie bado Mungu anawapenda, maana hapa bado tuko leo, tuko kesho na tuko kesho kutwa. Na chochote ambacho wachawi wamebakisha kule kwa manyumba zao tutabeba. Hizi manyungu ambazo mnaziona hapo, hizi vitu mnazoziona hapo ni manguo za watu, masuruali za watu, vitu nyingi za hapa duniani ambazo Jumatano, Alhamisi niingia mahali hapa. Kweli kama leo watu wenye wametembea wameacha mikongojo, wameacha scratches ambazo ni fimbo za viwete, ni wengi. Jana watu walipona karibu watu 15. Leo wamepona zaidi ya watu 20. Wameenda nyumbani wakitembea. Hata nina mzee mmoja hapa ametoka Kakamega, Malava Kabarasi, ambaye ameleta mke wake, alikuwa amebebwa, lakini nashukuru Bwana ikawa atanipata tu kwa hii TV ama kwa hii channel, na namba yangu ya simu itakuwa pale chini ya hiyo TV ama itakuwa pale chini ya ubonyezo. Lakini yule anayetaka kuchukua namba yangu, nataka niwapatie namba yangu. Chukua simu ama chukua karatasi, andika namba yangu, tunaweza kutana wakati mwingine, maana tukimaliza hivi hatutarudia tena. Namba yangu ni 07 00 0 07 00 00 3191. Hapo katikati 04 alafu 3191. Hapo ukinipigia utanipata Pastor Fred. Nawakaribisha kwa maombi pale Mayanja, hapo kwangu, hiyo njia ya kwenda Kikwechi ama ya kwenda Bukoholo. Utakapofika hapo utaona gorofa ya white, hapo ndio kwetu, tunakaa pale. Mungu awabariki.